Alafu bro,
Sasa hutakiwi kusikitika kwa sababu mwisho wa siku ya maamuzi yote ulifanya mwenyewe, na kusikitikia maamuzi ambayo umeyafanya mwenyewe ni upumbavu. Kwa hiyo wewe labda ungesema nini kilikukuta, kiwe funzo kwa watu wengine, lakini sema nini unakihitaji, tuone kama tunaweza tukakifanya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwangu. Na isitoshe zaidi, alivyotoka hapa nyumbani alikuwa ameniambia kwamba yeye ana ujauzito.
Sawa, binti umeshamwambia juu ya hiko kitu kipindi hiki chote ambacho jamaa ameshampa mtoto huyo jamaa mwingine?
Simu yangu akijua ni mimi, akisikia tu anakata simu. Hataki mawasiliano na mimi. Hataki kabisa mawasiliano na mimi.
Kwa nini unahisi hataki mawasiliano?
Anaona kama mimi na ufukara wangu nitamharibia yeye na huyo mpenzi wake kwa sababu ana hela.
Ah, huyo mpenzi wake unakili ana hela.
Mimi kwa jinsi alivyokatoka niliamini kwamba ana hela kwa sababu alivyokatoka mtu mwenye hela si unamfahamu. Ila blaza, kwenye damu yangu mimi yote na yote unyonge naacha. Nataka damu yangu blaza, nisaidie.
Na walipofika hapa kijijini ulimtafuta huyo binti au hata muongea ana kwa ana?
Mimi nilimtafuta dada mdogo wake wa kike. Nikamwambia nimewafikishia ujumbe kuhusu huyu mtoto. Nyinyi mnajadili vipi? Mtoto ni wa kwangu na nyinyi mlikuwa mnaona jinsi gani mimi napata tabu.
Manake kuna ndugu zake ambao wanakufahamu.
Ehe, kuna kaka yake na kuna dada yake.
Kaka yake anakufahamu vipi?
Alikuwa ananifahamu kwa sababu hata kipindi kile natoa huduma yeye alikuwa anaona.
Na issue ya mtoto anajua au ndo anajua issue za huduma tu?
Mimi swala la mtoto manake hata alienda kuelekeza hata wazazi wake kwamba jamani, pamoja na yote lakini mimi na ujauzito. Sawa.
Ah, yaani huyo kaka yake ambaye wewe unajuana naye anajua mtoto ni wa kwako au unaamini?
Mimi naamini
Maanake una uhakika.
Naamini anajua.
Lakini una uhakika.
Kwa sababu hata kipindi tuko bustani, manake bustani yake na kwangu mimi tumepakana hivi. Namuelekeza, ananiambia Mimi ni mkulima.
Bustani, wewe ni mkulima. Unalima nini?
Mimi ninalima lima mambo ya nyanya, mboga mboga. Mimi ni mkulima wa mboga mboga.
Ndio.
Nikawa namuelekeza brother, pamoja na yote lakini ile damu ni ya kwangu. Yule anachonijibu cha maana kipo kwa sababu huyo shemeji yake si anakuwa anatumia tumia hela.
Kwa lakini mahusiano pia ya wewe na dada yake anajua yote na huduma na kila kitu. Ila issue ya mtoto huna uhakika kama anajua. Sasa ni nani ambaye atatusaidia sisi kuthibitisha kama yule mtoto kweli ni wa kwetu halali?
Mimi ninachosema ni hivi, huyo aitwe huyo binti aje kuthibitisha hapa.
Sasa hapo issue ngumu ni issue ya ndoa, au anaingia kwenye ndoa brother.
Sasa brother, mimi mpaka nimefika wewe naamini kabisa wewe kuna baadhi ya watu unawasaidia, unaweza kumsaidia mimi jambo hili.
Huyo jamaa huyo ambaye ni mume wa huyo mpenzi wako au ex wako, umeshawahi mtafuta na kuongea naye?
Niliwahi kumpigia.
Hiyo siku alivyotoka na mtoto aliongea nini? Au hata naye ulimpigia alisema nini?
Nilimpigia simu akamwambia hizo habari usinielekeze mimi bwana. Kwani mimi ndio mbona umezaa na mimi? Kama Analifahamu hilo.
Manake anajua ulishamwambia. Kwa hiyo anakufahamu.
Na mimi ananifahamu kwa sababu Namba kuna huyo huyo shemeji yake huyo.
Ulimpigia namba yake ulipata wapi? Blaza, una uhakika blaza?
Mimi na uhakika. Hata nikikupa namba yake hapa.
Huyo shemeji yake ndiye alikupa hiyo namba?
Alinipa.
Katika mazingira yapi?
Mimi nilichukua simu yake. Nikamwambia naomba hiyo simu.
Ayo inaonyesha na wewe jamaa mna ukaribu sana.
Tunapiga story tu japokuwa ni ndo hivyo. Lakini mimi na yeye tunapiga story. Nikaichukua namba yake nikaona sehemu imeandikwa shemeji. Nikaichukua ile namba nikamtafuta. Kusema kweli jamaa ana majibu ya shiti.
Ana majibu ya shiti. Unadhani kwa nini ana shiti? Au ndio ulivyosema kipato sijui.
Kipato blaza, maisha haya bila pesa.
Yaani brother wewe umeona kwamba brother una umri gani samahani?
Mpaka sasa mimi na miaka 30.
30.
30.
Kwa hiyo umeona miaka 30 bado hujapata mtoto ndio unataka kumdai huyu mtoto.
Hapana, ile ni haki yangu kabisa kwa sababu
Sasa tutawaharibia hawa ndoa brother, tutawaharibia ndoa brother.
Mimi sitaki kurudiana na wewe mwanamke. Mimi ninachotaka nipate haki yangu.
Sawa, mwisho wa siku yule jamaa kisha akijua kama ni kweli haya maneno unaongea, na ikiwa kama ni kweli ushamharibia dada wa watu atakosa ndoa. Kwa maana yake huna hata roho ya huruma ya kumwangalia kwamba nitamharibia ndoa yake. Amekuja hapa kijijini kutangaza ndoa. Wewe unakuja kutangaza mtoto ni wako sio wake. Wewe ungekuwa yule jamaa ungeoa?
Mimi sitaki yule mwanamke blaza. Mimi ninachotaka damu yangu. Nataka mtoto mwanangu, huyo mtoto ni mwanangu.
Bana,
Japokuwa ni maskini, sina chochote. Mimi ninachotaka mtoto wangu ajue tu, hata kama nikawa nalala kwenye kitanda cha kamba, nikifa ajue kwamba kitanda cha kamba hiki ni cha baba. Mimi yote nimeacha. Mimi ninachotaka damu yangu, nisaidie brother. Mimi nataka mseme nitaje namba ya huyu jamaa, naweza nikaitaja.
Unayo kwenye simu hapo?
Kichwani, mimi sina simu.
Wewe una simu? Una namba kichwani?
Sina simu. Namba naziweka kichwani.
Brother, are you serious?
Serious.
Sasa wewe namba huyo jamaa uliwezaje kuweka kichwani? Na nini uweke kichwani? Alafu karne hii unaishije una simu?
Simu nilikuwa nayo nikaibiwa, lakini swala kubwa la hiyo namba hiyo ipo kichwani, kwa sababu mimi ninamwambia yule jamaa, kwa sababu yule mwanamke nimejaribu kumtafuta akanibloko, nikachukua namba ya yule bwana wake naye akanibloko. Labda wewe ukimpigia kupitia simu yako anaweza akafanyaje? Akapatikana. Na ukitaka afike hapo usimwambie mimi nipo hapa.
Alikubloko.
Sijui ndio wanasema ni kubloko, mimi sijui.
Ah, pole sana.
Ama ni blacklist, sijui ndio wanasema hivyo.
Amekublock.
Sijui ni kunibloko, sijui kunibloko, mimi sielewi.
Na huyo jamaa amekublock.
Wote, yani namba nikipiga.
Sasa kama jamaa na tayari anaijua taarifa, maana hata yeye pia hawezi kutusaidia kwa sababu ulishamwambia na hajakuelewa. Amekuona tu kama tapeli fulani. Achana na naye brother, wanawake wapo wengi, unaweza ukalisha mahusiano na mwanamke mwingine ukapata mtoto, maisha yakaendelea.
Hapana.
Lakini hapo je kuna kuharibu ndoa ya watu hapa.
Mimi brother nachotaka unisaidie. Nitakutajia namba umpigie. Umwambie na shida na wewe niko hapa. Mimi ninachotaka huyu mwanamke athibitishe hapa kwamba mimi huyo mtoto si wangu. Basi nitamwachia Mungu.
Sasa hapa hatuwezi kuanza kumpigia mwanamke. Wapo kijiji hiki hiki.
Kijiji hiki hiki.
Wanaishi maeneo gani?
Wanaishi mtaa wa Mnalani.
Mnalani.
Wanaita Chikundi yani.
Chikundi.
Ni Mnalani yani.
Wewe unaishi mtaa gani?
Mimi naishi, manake mimi naishi, nilikuwa naishi Mnalani hapo, lakini naishi Mnalani majumba ya mwisho kabisa chini huko.
Ndio. Wao wanaishi Chikundi.
Ndio Chikundi.
Bana, mimi ninachokifanya ni kutafuta ukweli. Hivyo ikishakuwa maabara ya mahusiano ndio hivyo sasa. Dada amekuja kutangaza ndoa hapa kijijini, jamaa anataka kuweka mambo bayana. Na mimi ni msaidizi tu kwenye kuweka mambo bayana. Hivyo nachukua namba ya jamaa ambaye amesema yeye anayo kichwani, na mpigie huyo jamaa tuone kama anaweza kufika hapa. Ikishindikana tutaelekea alipo jamaa. Unapojua wewe nyumbani kwa kina wewe binti.
Mimi napafahamu.
Kwa hiyo jamaa amefikia hapo, si ndio?
Amefikia, lakini sasa swala la kutoka mimi kwenda kule, maelewano naona kama hayatakuwepo.
Unaogopa?
Naogopa. Maana mimi nilipigwa, waliniingilia na pamoja na kaka yake, walinipiga sana.
Yaani kaka yake, huyo binti na kaka yake walikupiga.
Walinipiga sana.
Kwamba waache kuwafuatilia.
Kwa hiyo nimekuja hapa najua kabisa kwamba nitapata haki yangu, nitaipata hapa.
Brother, unanichekesha, unanifurahisha, unanihuzunisha.
Brother,
Kwa hiyo unapigwa sana.
Yaani mimi kwa sababu ya umaskini wangu ndo naona sababu ya kunyanyasika namna hii. Lakini naamini Mtoto huyu ni wa kiume.
Huyo mtoto ni wa jinsia gani? Anaitwa nani?
Huyo mtoto anaitwa Haifan.
Haifani.
Haifan.
Haifani.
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 Mwanao kabisa una nani? Jina ulitoa wewe au?
Hapana, hilo jina nasikia tu ametoa huko kwamba mtoto aitwe Haifani.
Bwana mtazamaji, nachukua simu yangu najaribu kumpigia huyo jamaa niongee naye. Lengo tu nikiweka mambo bayana. Na Yasenga, naomba unisaidie simu yangu. Namba yake unaweka ipo kichwani.
Ipo kichwani.
Naomba unisaidie simu yangu Meneja Senge.
Alafu 85 tena. Hapana, ifute kwanza, nimekosea kidogo. 07.
Basi wewe una uhakika lakini haya mambo naongea.
Uhakika. 07 85.
Baba Haifani.
Baba Haifani.
Haifani. Wa Chikundi, si ndio? Mpigie Selenge.
Hello?
Bana, mambo vipi?
Safi sasa hivi.
Kama kawa inakuaje?
Safi safi. Nani namba ngeni?
Samahani, mimi naitwa Jackson Alex.
Ndio.
Nipo hapa maeneo ya Chikundi. Ni mgeni nimefika hapa.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya mambo nimesikia.
Sasa kwanza sina uhakika kama naongea na muhusika.
Wewe lengo lako mpigie nani labda?
Sasa mimi nataka nimpigie.
Asante.
Asante.
Ndio mimi.
Sawa bana, kuna taarifa nitaka nikupatie, sema nadhani tukionana itakuwa vizuri sana. Na sio kwamba mimi ni mtu mbaya, hapana. Kwa hiyo tunaweza tukaonana hata eneo la wazi tu.
Ya kwanza unajua mimi niko wapi?
Mimi najua wewe si mkazi wa Chikundi, kwa hiyo najua inawezekana upo Chikundi au labda kama wewe umetoka tu mara moja.
Ya kwanza mimi ni mgeni hapa, nimefika tu kwa sababu ya shughuli zangu. Kwa hiyo sasa inaingia namba ngeni alafu unaniambia una shida na mimi, hapo nakuwa sijakuelewa.
Shughuli gani?
Kuna mambo yangu tu nimekuja kuweka sawa ya kifamilia. Sasa unaona niambia ni tukutane alafu sikufahamu.
Yaani mimi nataka nikwambie jambo zuri ambalo naamini wewe mwenyewe ungefurahia. Nipo hapa kwenye pabu fulani maarufu inafahamika hapa Mkoe, inaitwa Chinga Msomi, Chinga Msomi Pub.
Ndio.
Kwa kama unaweza ukafika hapa hamna shida. Ni kuonesha tu kama usalama ni 100%, lakini pia kuonesha kwamba ninakuhitaji hapa kwa lengo la kukuambia hiyo taarifa, wala sio kwa nia njema, kwa nia mbaya ndugu yangu, ni kwa nia njema tu.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niulizie maeneo yako kwa sababu mimi ni mgeni huku. Ngoja niulizie kwanza.
Chinga Msomi upafahamu kaka, mbona ni sehemu maarufu sana kwa hapa kijijini.
Kwa sababu sina muda mrefu hapa, kwa hiyo sehemu nyingi so sizifahamu.
Basi wewe njoo kaka hapa, kuna maongezi mimi naamini wewe mwenyewe utafurahia. Kuna kitu nataka nikwambie, naamini utafurahia.
Basi haina shida, ngoja kuna kitu
Unafika kweli kaka? Kama uko busy niambie tu, mimi nitakufuata ulipo.
Nafika kwa sababu kuna shughuli hapa niko naweka sawa, kwa hiyo nakuja hapo.
Basi sawa, nakushukuru sana kusubiri hapa Chinga Msomi. Ukifika hapa mwambie tu reception pale nimekuja kuonana na, au ngoja nitawapa maelekezo pale reception.
Na haina shida.
Asante sana.
Hai.
Nashukuru sana meneja wangu, unaweza kaendelea. Bana, nilikuwa naongea na muhusika huyo, ni mume wa ex wake na brother ambaye anadai ndo amepewa damu yake. Damu yako umesema hivyo?
Ni damu yangu.
Kwa nini umetumia neno damu yangu?
Neno damu linatokana sawa na kuwa, yani linatokana na ubaba. Yani maana yake mtu anapokuwa anasema huyu ni damu yangu, anamaanisha kwamba ni damu yako. Yani wewe umehusika katika lile swala.
Unajua kaka, kisi kuamini amini mimi.
Mimi sio tapeli, na hata ukiulizia kijijini hapa pote, mimi sio muuni na sio mkorofi. Mimi naongea kitu ambacho kilichokuwepo kabisa. Ile ni damu yangu, ni mtoto wangu. Mtoto wangu.
Una uhakika wewe ndio mama wa mtoto kaka?
Na uhakika kabisa.
Ujue baba mtoto anamjua mama.
Huyo anaweza kukataa kwa sababu ya mimi kutokuwa na kipato, lakini mimi naamini na ninamshirikisha Mwenyezi Mungu, huyo mtoto mimi ni wa kwangu.
Bana, mimi naitwa King Ivan 17 from Dar es Salaam to kanda ya kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Mambo yenyewe ndo kama hayo, lakini kwa kuwa nimejidhatiti kuhakikisha kwamba nawapa burudani, lakini pia napambania visa halisi vya watu vinavyowakumba, sina budi. Kwa hiyo namsubiri huyu jamaa kama atafika, asipofika, as long as huyu jamaa nyumbani kwao anapajua, tutatoka hapa mpaka huko. Sisi hatuangalii kama tunavunja ndoa, hapana. Sisi tunachoangalia ni mambo yote ya kweli kuwa bayana. Mimi niko sambamba na meneja Selenge, tumsubirie huyu jamaa afike.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.